Hapa katikati hapa, kabla sijasaini hili dili, ndugu yenu ametoa video ya Single Again. Wakati navutana na JC Printing Tanzania, nikaona Kasimu kanaita, oh, mimi kuna video hapa tunaomba ushiriki. Mnatoa shilingi ngapi? Hela zao za kuungaunga. Mimi na saini mkataba JC Printing Tanzania. Unaniita nenda nikashike manyanga kwenye video. Sio Mr. Pimbi mimi. Nikamwambia nendeni mkachezeshe hao makatuni, sio mimi. Kachezesheni hao makatuni wengine. Mr. Pimbi sio katuni. Na hela ya kunilipa ndugu yenu hana.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Naitwa Meya Shabani almaarufu Mr. Pimbi kama wengi mnavyonifahamu. Nimewaita hapa media zote ili hiki kinachotokea hapa na kile ambacho kimekwisha tokea basi Watanzania wakitambue, ama dunia nzima kwa ujumla watambue nini kinachoendelea. Kwanza mimi naanza kwa kumshukuru Mungu kuniweka mzima mpaka sasa na afya yangu tele, lakini nishukuru management yangu ya Pimbi Empire kwa kuweza kufanikisha zoezi ambalo linafanyika hapa saizi. Nimekuwa nikiapproachiwa na kampuni tofauti tofauti zikiniomba Mr. Pimbi kuwa ambassador, lakini sikuweza kukubali kampuni yoyote kwa sababu kuna vitu vingi sana nilihitaji kujiridhisha Mr. Pimbi. Kwanza ubora wa kampuni, lakini mbali na ubora wa kampuni, weledi kuanzia kampuni mpaka uongozi wake. Kampuni ya JC Printing Tanzania ilini approach kwa muda mrefu sana, na tulikuwa tunavutana kwelikweli, tukivutana kwa nyanja mbalimbali, kuanzia pesa mpaka mimi Mr. Pimbi nikitaka na nikihitaji kujiridhisha utendaji wao wa kazi na kufanya research kwamba huduma zao zikoje. Thanks God nimejiridhisha, na baada ya kujiridhisha nikasaini mkataba ambao nitautumikia almost mwaka mzima. Nimesaini mkataba na JC Printing Tanzania. It's official, Mr. Pimbi ni balozi wa JC Printing Tanzania. Ni official. Na dili langu ni nono. Mimi sina ulimbukeni kama wale wenzangu wasiokuwa na akili timamu. Anakuja anaonyesha cheki. Dili haziendi hivyo. Watu ambao they are very professional hawaonyeshi. Vitendo ndio vinabaki vinazungumza. Kama Mr. Pimbi nimedai nimesaini dili nono, mtajua. Mtaona hata gari litabadilika, mtaona maisha yangu yatabadilika, mtaona vitu vingi sana vitabadilika. Kwa hiyo mimi nishukuru JC Printing Tanzania kwa kunipa nafasi hii. Ni kampuni kubwa sana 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 sana, na nimejiridhisha. Kuna vikampuni vingi, kuna vikampuni vingi mno mno nimeviona vinadili na masuala ya printing, lakini nikwambieni JC Printing Tanzania ni suluhisho la masuala yote ya printing. Ubora wa kazi zao nimejiridhisha, huduma zao kwa wateja nimejiridhisha. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Amani, makutano yale ya mtaa wa Kongo na Amani. Ukifika tu pale kwenye yale makutano, ukiangalia utaona kuna bango kubwa limeandikwa JC Printing Tanzania. Wako pale, huduma zote unazohitaji za printing wao wanafanya. Wana print banners, yale mabango makubwa mnayaona barabarani yale.
Wao wana print. Lakini stickers, rolls, conservation wana print, blacklist, tears drop, canvas wana print, wheel cover, yani yale matairi yanayokaa nyuma ya gari. Sio vizuri likabaki empty vile, linakuwa halina shape nzuri. So kuna zile cover zake zile wana print, lakini business card, receipt wana print, kalenda wana print, magari. Nakuja hapa kwa, nimeona kuna baadhi ya wasanii wanafanya tua zao kihuni, kiholela, akiwepo Mlatumbaku. Namkaribisha JC Printing Tanzania. Kama una show zako, watakutengenezea yale mabango makubwa yatazunguka sehemu ambayo unafanya show. Lakini kuna wasanii wa muziki wa movie, mnatoa zile posters kwa ajili ya matangazo. Karibuni JC Printing Tanzania, ndio suluhisho la kila kitu. Mimi ni ambassador na rasmi nimekuwa ambassador wa JC Printing Tanzania, na najivunia kuwa ambassador, na nimefurahi sana kusaini mkataba mnono wa hela nono. Kampuni nyingi zinakusainisha halafu unabakia tu hela uliosainiwa tu ndio unaishia kula. Mr. Pimbi nina bonus tele hapa JC Printing Tanzania, nina bonus tele. Yaani wewe ukienda ukiprinti tu kakaratasi, Mr. Pimbi ana asilimia yake, yaani mbali na posho zake na mshahara wangu niliokula wa mwaka mzima, nina posho yangu. Huwezi kupata waungwana, kampuni ambayo inaweza katenda uungwana kama hii, huwezi kupata. Lakini wamenikabidhi gari pia special kwa ajili ya shughuli hizi, na shughuli zikiisha wananiambia Mr. Pimbi, kwa sababu hii ni Noah, ukimaliza mkataba na hata kabla hujamaliza mkataba wewe una shughuli za shooting. Wakati unafanya shughuli zako za shooting, tumia hii gari ya Noah ya kazi, tumia kwenye shughuli zako za shooting, movie, tamthilia. Kwa angalieni neema iliyopo hapa. Kwa niwaambie Watanzania, Afrika Mashariki, karibuni sana kwenye kampuni yetu kubwa, kampuni inayojali mteja na kumsikiliza mteja, lakini pia bei zao ni nafuu. Hapa katikati hapa, kabla sijasaini hili dili, ndugu yenu ametoa video ya Single Again. Wakati navutana na JC Printing Tanzania, nikaona Kasimu kanaita, oh, mimi kuna video hapa tunaomba ushiriki. Mnatoa shilingi ngapi? Hela zao za kuungaunga. Mimi na saini mkataba JC Printing Tanzania, unaniita nenda nikashike manyanga kwenye video. Sio Mr. Pimbi mimi. Nikamwambia nendeni mkachezeshe hao makatuni, sio mimi. Kachezesheni hao makatuni wengine. Mr. Pimbi sio katuni. Na hela ya kunilipa ndugu yenu hana. Kwa hiyo mimi nishukuru sana JC Printing Tanzania, niwakaribishe wasanii wote, makampuni yote, kuna mashule mna printi zile uniform za wanafunzi, masweta yale ya wanafunzi, kazi zote hizi zinafanywa. Walimu huko mna yale mavitabu makubwa makubwa. JC Printing Tanzania, karibuni mprinti mavitabu, magazini na vitu vingine kibao. Mimi nimeongea juu juu, lakini wapo wataalamu ambao wao watagusa zile sehemu muhimu, alafu mimi nitaendelea kupiga mawe yangu. Sekta ya mawe ndio itakayofuata baada ya wataalamu kuongea kidogo. Maana lazima tupate content. Tunapiga mawe kama kawaida. Na nimejipanga kweli kweli kupiga mawe. Nimewaambia niko tayari kwenda jela. Kuna watu wanakuja wananitishia, "Oh, Mr. Pimbi tutakufunga." Mimi nafanya kazi ya umma. Huwezi kumfunga mtu anayefanya kazi ya umma. Mtu anayefanya kazi ya umma anafanya kazi ya Mungu. Madam, karibu ujitambulishe. Maona kampuni la mrembo kavaa miwani, yuko vizuri, mrembo kaenda shule. So kampuni zenu zile za uchochoroni. Mtoto katulia kaenda shule huyu. Msifikiri wale wakina Nani mnawatengeneza kina Kajala feki. Karibu madam, sogea sogea. Mtoto pisi. Sogea.
Asante.